Guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaonyesheni namna ya kutengeneza jalebi. Nitatumia unga wa ngano kikombe 1.5, baking powder kijiko cha chai, na nitaweka na rangi ya orange kidogo tu. Baada hapo nitaweka maji, nitatumia ni kikombe kimoja cha maji. Ukiona maji ni mengi sana unaweza kuongezea tu unga tena. Utachanganya vizuri mpaka pale itakapokuwa nzito kama hivyo. Isiwe inachuruzika sana, iwe nzito vizuri. Baada hapo nitatumia hiki kikopo cha tomato sauce. Vile vikopo vya tomato sauce unaweza ukapata tu madukani. Alafu nitaekea huo mchanganyiko kwenye hivyo iko kikopo. Baada hapo nitafunga vizuri. Sasa nitaanza kuandaa shira yangu. Nitaweka sukari vikombe 2 vya sukari. Alafu nitaweka maji kikombe kimoja. Alafu nitaacha sasa ichemke vizuri, iwe inayayuka. Sukari iyayuke vizuri. Ikishayayuka hivyo ikiwa inachemka, nitawekea rangi tena ya orange kidogo. Alafu nitawekea na limao kijiko kimoja cha chakula. Nitachanganya vizuri. Pale shira yako itakapoanza tu kuvutika vile, ukifanya hivyo kama mnavyoona inavutika, basi itakuwa tayari. Utazima jiko lako. Utaiacha sasa ipoe, utaweka pembeni ipoe. Baada hapo utaweka mafuta jikoni, nayo mafuta pia utahakikisha yanapata moto, yapati moto sana. Alafu utaanza sasa kutengeneza jalebi zako. Kama mnavyoona hapo naonyesheni vizuri namna ninavyozungusha taratibu. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha tu moto usiwe ni mkali, wewe unajitahidi hivyo hivyo kama mnavyoona hapo katika video. Havichukui muda sana jikoni kwa sababu ni vidogo na moto pia usiwe mkali. Baada hapo unatoa, unakiweka kwenye ile shira yako ambayo iko hapo pembeni, unakizungusha tu. Ukishazungusha upande zote mbili, unaitoa unaiweka pembeni kwenye sahani kama hivyo mnavyoona hapo. Kama mnavyoona hapo, jalebi zako ziko tayari, ziko crunchy vizuri na ni tamu. Kama hujanifollow Instagram usisahau kunifollow @ikamalle. Pia kama umependa video hii usisahau kuilike, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Pia kama una swali lolote ama una kitu chochote unataka kuuliza usisahau pia comment hapo chini. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.